Barabara kutoka Lupila Kipengere. Naomba niseme ifuatavyo. Barabara hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ipo kwenye hatua za utekelezaji. Tunaye mkandarasi anaitwa GS Contractor ambaye anaitengeneza barabara hii, na niseme tu ni kwa bahati mbaya sana jinsi ilivyo, mradi huu ulitangazwa, mkandarasi aliyeonyesha uwezo wa kukamilisha mradi ni huyu anaitwa GS Contractor. Na kwa mazingira yetu ya Makete, Mheshimiwa Katibu Mkuu, barabara zaidi ya tatu ameshinda yeye huyo bwana GS Contractor. Hiyo ni bahati mbaya sana, lakini kama wilaya tumeona kwamba hili sio jambo sahihi, tumeanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza, tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa mkoa kuhakikisha kwamba taarifa kuhusiana na barabara za Makete zifike kwa wakandarasi wengi, ili tuwe na ushindani wa wakandarasi wengi kadiri inavyowezekana. Kwa sababu kinachoonekana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, barabara tatu anazozijenga, loti tatu. Kuna loti ya kwanza anajenga kule Ikuo, kuna loti ya pili anajenga hapa Ibaga, akitoka pale Ibaga ndipo atakuja hapa. Sasa kwa muda tulio nao, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli kabisa tunapelekea kwamba tunafika kipindi cha mvua, mwisho wa siku barabara haitatengenezeka. Lakini niwahakikishie wana Mbarali, na hata mbunge alishakuja hapa, najua aliwaambia kwamba mkandarasi yupo, tutapush akamilishe pale Ibaga, na yuko pale Ibaga anamalizia. Akimalizia pale Ibaga atakuja hapa Mbarali kutengeneza hii barabara. Naomba tuwe na subira.
Unaweza kukuta inatoka Njombe kufika kama Lupila siku 3. Sasa wanategemea huku tutaendelea kweli? Ndio tulikuwa tunaomba viongozi wetu tusaidie kwa hili. Kama wanavyoahidi hivi kweli watutengeneze iwe kweli. Maana miaka yote tunaahidiwa mpaka kama hivi waje hivi wanapokuja hivi ndio wanatuahidi kusema hivi tutarekebisha, ila wakitoka ndio moja kwa moja. Shida ndio changamoto tunakutana nayo.
Barabara hii huku kwa sababu tunatoa mazao mengi, tunalima, kuna rasilimali za mbao zipo, ni vitu ambavyo vinawasaidia wananchi. Zitatoka hapa watapata riziki kupitia barabara. Bila barabara hatuwezi kusafiri. Moto ya barabara yetu kwa kweli kupitika, hasa Kifupu, kwa kweli huwa haipitiki. Hata uletaji wa vifaa vya miundombinu kama kutengeneza huku labda ujenzi, kwa kweli tunapata tabu sana. Tushawahi kulala njiani kabisa na gari. Tulikuwa tumetoka mjini tunaleta vifaa kujenga shuleni hapa. Tulilala njiani kwa Kifupu. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu wanapokuwa wanaahidi kama walipofika leo hii tumewasikia vizuri, wametuahidi vizuri, tunaomba watekeleze. Tunaomba watekeleze. Tekeleza na sisi tutawapokea baadaye.